Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuliko hata ninavyompenda mke wangu. Yaani ni mwanangu sana.
Jamani, umesikia? Napendwa kuliko anavyopendwa mke wake. No, washikaji huwa wanapendana. Mimi mwenyewe nampenda kuliko anavyompenda bwana wangu. Huo ndio ukweli. Tunapendana sana.
Mnapendana eh?
Sana.
Taachana.
Na
Mtaachana.
okay jamani, basi asante.
Fey tuko naye na mkataba upande wa matangazo kwa ajili ya kuitangaza saluni yetu Teddy Beauty Point. Sio mziki wake wala maigizo yake wala vichekesho vyake. Sawa, ni balozi wa Teddy Beauty Point. Anapotoka hapa anaenda kuitangaza Teddy Beauty Point. Kwa hiyo huo ndo mkataba unaotuhusu sisi na Fey.
Sawa. Bro, tunataka kuuliza swali moja.
Asante boss.
How do you feel ambao unashinda na Fey muda wote nyumbani kwake?
Mimi nasikia poa kwa sababu ni mwanangu, muda mrefu tulipotezana, so tumekuja tumeonana kama hivi unavyoona. Yeah, kwa hiyo fresh.
Labda leo angependa kujua unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Niro, ni modo kama unaifahamu nyimbo ya Nivute Kwako, ni mimi yule. Na nyimbo ya Jide pia video ni mimi. Pia Niro ni mwanamuziki, nafikiri hapa karibuni nimetoa nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo nimekutana na mwanangu hapa, hamna kitakachoharibika kitu.
Kuna ngoma kati yenu wawili inaweza kufanyika?
Zishafanyika. Si ndio?
Hatujaziona hiyo.
Sema tu mwana hajui kuimba, yani ndio maana nachelewa kuzitoa. Si mnasikiaga nasema kabisa hajui kuimba. Mwana yani da, uimbaji wake unaniboa kweli. Kwa hiyo ndio naendelea kumfundisha kuimba ili aweze kuimba vizuri, ili siku moja tuje kutoa sasa kitu kitu. Kwa hiyo siku mkiona nimetoa kitu kitu, basi mjue tayari ameshajua kuimba. Kwa hiyo yuko tu pale anabururuka bururuka tu pale. Tuko naye.
Mwisho sentence unasema?
Unabururuka bururuka tu pale.
Ndio, Sister Fey, kipindi cha nyuma ulionekana katika mitandao ya kijamii kwamba ukijisifu na saluni, na by the way mwenzetu mmoja ameuliza leo hii umejibu kwamba ile saluni ulikuwa unaubia na sio ya kwako.
Yes.
Na moja ya interview ambazo alizofanya Aristotle alifunguka wazi akasema kwamba ulikuwa ni balozi kutokana na ile saluni ilishindwa kulipiwa kodi na nini na nini. Kuna mtu akakuchukua akakuweka nyuma yake wewe kama balozi umtangazie ili aweze kurejesha ile kodi kwa sababu saluni ilikuwa ishauzwa. Hii kwa upande wako imekaje kaje? Maana Aristotle alishindwa kufunguka hadi mwisho akisema kwamba hawezi kuvunjia heshima wewe ni dada yake, lakini saluni sio ya kwako na una chochote pale, wewe ni kama balozi. Na leo hii tumesikia umepata ubalozi mpya. Je, bado kule utabaki kuwa balozi au je huo ubia wako na ile saluni imekaje kaje? Hebu tuweke wazi, maana siku hizi hatuone ukiongea.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba nilikuwa share ama bado niko share. Tuna vitu viwili vitatu ambavyo havijakaa sawa. Vikikaa sawa sawa, naweza nikarudi nikawaambia sasa bado tunaendelea na kazi. Mimi nafikiri, sijui kama unajua maana ya share.
Ndio.
Kule sikuwa balozi. Na ningekuwa balozi ningesema, nafikiri mnanijua Fey, sinaga hayo mambo ya kupindisha pindisha mada. Sawa sawa. Kwa hiyo kule tulikuwa share ama bado niko share. Lakini kuna vitu vipo ambavyo tunasigana sigana. Na hivi nitavitolea tamko siku sio nyingi. Alafu huyo ulomtaja simjui. Ahumisa ndugu yake, usinitajie tena.
Ndio.
Karibu.
Na sasa saluni imefungwa.
Ano, inafanya kazi. Karibu sana.
Fanya kazi.
Inafanya kazi. Yeah.
Sawa. Sasa na kama saluni inafanya kazi na wewe ni mtu wa mitandao, je, utakuwa tunaona viklipu vya kule ukiwa maeneo yale ya saluni ile pamoja na saluni hii, maana tayari ni biashara zinazofanana, ni za aina moja.
Yeah.
Imekaje?
Kipenzi changu, kule tunasigana sigana na mwanashare mwenzangu. Itakapokaa sawa sawa, basi hii nitaitangaza kama balozi na kule nitaitangaza kama ya kwangu. Mambo yataenda, mambo buli buli, hamna shida.
Swali la mwisho kwangu ni kwamba unaonaje competition katika biashara za saluni kati yako wewe na mastaa wengine au na watu ambao wana page kubwa mitandaoni ambao wanafanya biashara yao kwa wingi sana, wanakupojea saluni nyingine ndogo ndogo? Hii kwako imekaaje? Naona saluni kubwa na wao pia na saluni kubwa, wamekuwa wakisifu sana saluni zao zinaimba hadi kwenye miziki na nini na nini. Hii kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu unasema saluni zingine?
Kuna saluni ambazo tunaona hadi mastaa wanaviimba, labda ukitaka nini nywele nzuri nenda sehemu fulani hivi na hivi, na ukija ukifuatilia hawajagawa hela yote ya promo na nini na nini, lakini kwa mapenzi yao wamejikuta kuviimba. Lakini wewe hatujawahi kusikia katika nyimbo tofauti na zako au sehemu ambayo tofauti na kwako, star utakizungumzia saluni yako. Hii uone competition yako ikoje katika biashara.
Basi sasa inabidi nitafute star iimbe. Hamna shida, nitatafuta watu wataimba.
Sawa.
Ulizeni maswali jamani.
Imenitosha.
Basi tuwashukuruni kwa kuja jamani. Asanteni sana.
Tunawashukuru sana waandishi wa habari. Nawashukuru sana Fei na meneja wake kwa kutoa ushirikiano kwenye kutoa offer. What do you mean?
Ofa kwa raia.
Ngoja kwanza malize basi.
How? How?
Yaani mnaweza mkawapa tu ofa wananchi.
Maliza kwanza. Maliza kwanza dada, endelea.
How? Sielewa.
Ofa labda kurembwa bei rahisi.
Labda kulembwa bure au bei rahisi. Bei zetu tayari ni ofa kwa sababu tuna bei ndogo sana ukilinganisha na saluni zingine.
Labda ungetaja huduma unazotoa.
Okay. Sawa. Nilikuwa naongea nini tena? Oh,
Nawashukuru.
Ulikuwa unashukuru.
nawashukuru sana waandishi wa habari, namshukuru Fei pamoja na meneja wake ambavyo wamenipokea na wameweza kufanya kazi vizuri na mimi, na hata ukiangalia kabla ya mkataba tayari tulishaanza kufanya kazi, maana nilipowapa tu idea kabla ya kufanya malipo na vitu vingine, hata kabla ya kumaliza mazungumzo, lakini moja kwa moja walipokea na tulianza kufanya kazi. Nawashukuru sana kwa hilo. Nawakaribisha sana Teddy Beauty Point. Tuko Tabata Barakuda, tunafanya makeup na huduma zingine zote za saluni. Bei zetu ni rahisi sana. Tunawakaribisha sana, asanteni sana.
Ungewatajia namba ya simu please.
Inabidi nianze upya.
Na no, taja tu namba ya simu. Wakitaka kufika kwenye saloni yetu,
Naomba nikuachie wewe.
namba yako sasa. Ni namba yako.
Ipo hivi, ningependeza kwamba mngetaja labda inapatikana sehemu fulani, Instagram page yake imekaaje, na namba zenu za simu za WhatsApp kadhalika, ili watu wapate full details.
Naweka namba yako ile ya Tigo sijui. Okay, mimi kama balozi sasa rasmi wa Teddy Beauty Point nawakaribisha wateja wote. Lakini sio wateja tu, Teddy Beauty Point inafundisha mpaka wanafunzi. Yeah, yani tunakuwa na madarasa. Baada ya mwezi tunapokea wanafunzi, baada ya mwezi tunapokea wanafunzi na wanajifunza na wanatoka hapa na kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo tu kwa kuwakaribisha, niwakaribisha kwa kuwaambia tunapatikana Tabata Barakuda, barabara ya kuendea Chang'ombe. Lakini kama utashindwa kufika, basi kuna namba ya simu 0652 19 94 38, 0652 19 94 38.
19 94 38.
Yaani ukipiga unapokelewa na unaelekezwa mpaka hapa na utapambwa. Tunapamba maharusi, tunapamba watu wa kawaida, yani hivyo, lakini pia wanafunzi. Kwa hiyo wakaribie sana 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 sana. Na saluni inayopambwa mimi ujue ni saluni konki. Yaani huwezi kuondoka hapa ukiwa hujaridhika. Nafikiri pia mngefuatilia ile page ya Teddy Beauty Point, hivyo hivyo inaitwa Teddy Beauty Point Instagram. Kwa hiyo sorry?
Teddy Rab.
Teddy Rab 360.
Teddy Rab.
Sorry?
Teddy Rab.
Teddy Rub. Hebu itaje my dear.
Teddy Rab 360.
Mara nyingi huwa ninaitagi pia.
TEDDY.
Mara nyingi huwa nikiposti naitagi. Kwa hiyo kule utakuja kuona jinsi gani watu wanavyojiremba, wanarembwa, wanapendeza. Wanafunzi pia jinsi wanafanya kazi zao hapa, wanafundishwa na wanaelewa, ya mtakuwa mnaona huko. Kwa hiyo wakaribie sana. Jina langu ni Sister Fey, mwanamuziki wa Bongo Flava. Fey_Tanzania jina la Instagram. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ndani ya Mbengo TV.